Naomba na kushukuru watu wa Mungu wazuri waseme amen. Waliotakaswa na ile damu nzuri ya Yesu Kristo waseme amen. Watakatifu waendao mbinguni na waseme amen. Matangazo mengine nitapeleka baadaye. Naomba mzee wangu Mwangata nisaidie kusoma maandiko machache. Kitabu kile cha Ezekiel sura yake ya tatu mstari wa kwanza hadi wa 10. So andiko la msingi litaanza na kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wake wa 7 na wa 8 nitasoma, lakini pia nitasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 17 17. Sura ya 17 17. Kwa kuwa ni maandiko ya msingi, ninaomba watakatifu waliokaa wengi upande huu na waliokaa upande wachache waweze kusimama. Narudia, kitabu cha kwanza ni kitabu kile cha nimekwambia cha Yoshua 1:7 hadi 8, cha pili Yohana 8:32 na cha tatu Yohana sura yake 17 17, Ezekiel 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 10. Kama ni amina sema amen. Kwa kisha aliyekaa nao mwambie baba amesema tusimame. Mwambie amesema tusimame. Halo, tusimame. Wewe mzee wa kanisa wa Magomeni, wa Galilaya, wa Dodoma, utanisomea kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wake wa 12. Ameshanielewa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. So nasoma kitabu cha Yoshua, nasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, ukaangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kutenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki, hebu sema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwangu, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kufanikiwa. Aha, kuangalia na kutenda sawasawa, sorry, kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu hiki, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana sana sana. Kama ni amina nitikia amen. Anayefuata mzee wa kanisa, mzee Mwangata, nisome Ezekiel kwa haraka.
Ezekiel sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha uende ukaseme na wana wa Israeli.
Akaniambia,
Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo.
Soma kama mwinjilisti Kangalawe kwa haraka haraka.
Ndipo nikala nalo kinywani mwangu ilikuwa tamu kama tamu ya asali. Akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni na lugha ngumu, ambalo huwezi kufahamu maneno yao. Bila shaka kama ningalikutuma kwa watu hao wangekusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawakunisikiliza mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu, mioyo yenye ukaidi. Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao, na kipaji cha uso chako kuwa kigumu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Yatosha. Nilitamani upate neno sema kula gombo hili, alipolitafuna lilikuwa tamu tamu tamu. Twende mzee wa kanisa hapo Magomeni.
Yeremia 1:12.
Yeremia 1:12.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Rudia tena kwa sauti, watoto wa Mungu wasikie.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu Ili nilitimize.
Umeona vema kwa sababu naliangalia neno langu ili nipate kutimiza. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 anasema mstari wake 31 hadi 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, asema nanyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena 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 mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya, haleluya! Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itatufanyaje? Itatuweka huru. 17, kitabu kile cha Yohana 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Haleluya! Uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndilo kweli. Niombe, niombe, niombe uweze kuketi, niombe uweze kuketi, niombe uweze kuketi, niombe uweze kuketi. Shemasi anayesimama na Gabriel Mgaya anione nikimaliza. Ujumbe wa siku ya leo unasema hey, hey, andika kwa kalamu kwa maandishi makubwa sana. Kile ambacho watu wengi tumepungukiwa katika maisha yetu ni hivyo tu. Kile ambacho watu wengi tumepungukiwa leo katika maisha yetu. Wapendwa watakatifu wa Bwana, hakuna jambo zuri zuri la heshima kama kuwa na kitu moyoni mwako, mikononi mwako. Nilisoma mahali fulani kitabu fulani kikasema heshima ya mwanamke ni kuwa na mume. Nilisoma mahali nikatafakari hiyo mtu alikuwa anamaanisha nini, akatoa sababu zake kwa nini. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema heshima ya mwanaume ni kuwa na kazi. Halo, nikamtafakari naye nikaachana naye. Sasa kuna vitu ambavyo natamani uvielewe, halafu niongee na jambo na wewe jambo moja. Sema amen. Nimesema maana ya kupungukiwa vitu maana yake ni nini? Ni kuwa na vichache katika vile unavyovihitaji. Ni kuwa na vichache katika vile tunavyovihitaji. Maana ya kupungukiwa maana yake nini? Ni kuwa na huna, ni kuishiwa. Jamani, naomba chumvi kwa sababu nimeishiwa. Naomba hiki kwa sababu sina kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawa unavyo lakini vichache kulingana na ule utoshelevu. Ninarudishwa hapa na Roho Mtakatifu kwa yule mwanamke mmoja. Doto, punga mkono. Njoo hapa sasa hivi fanya wajibu wangu. Akaambiwa nenda, hebu sema nenda. Kateke vyombo. Kateke vyombo. Vyombo gani? Si vichache, kateke vyombo kwa kadiri ya uhitaji wako, kwa kadiri ya vile unavyohitaji. Wacha nikwambie, kwenye maisha yetu hatuhitaji kitu kimoja, tunahitaji vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Hata kama una mtoto, kuna kitu kinahitaji kinaitwa fedha, ili kuwezesha hayo ambayo umekuwa nayo yaweze kusonga mbele. Kama ni amina, sema amen. Kwa swala la uhitaji kuwa na upungufu, nimesema maana kuwa na vitu vichache maana yake hujafikia kwenye kusudi la Mungu alilotaka ufikie. Sema amen. Hata kuwa na mtoto mmoja, nisikilize, sio mpango wakati mwingine wa Mungu uwe na hata. Mama alikuwa na challenge fulani wakati fulani, niko na jamaa fulani kwa Daniel. Yeye sasa yuko pale, lakini mama alikuwa analisema kiutu uzima. Ananiambia, mwanangu Kaiwanga, kangalau sasa wewe unakuwaje na jicho moja?
Halafu hilo jicho likipofuka utatembeaje mwanangu? Hayo ni maneno ya mwenye hekima. Halo? Kwa sasa kama maneno ya mwenye hekima, mwenye hekima nao unafanya nini? Unajiongeza. Muulize mwenzako una macho mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwa na jicho moja. Kuna siku litapofuka. Kuna siku Mungu atasema namtaka Isaka. Yeye kambadala kapo. Sasa vitu kama vitano kwenye maisha viandike, ila sitavizungumzia hivyo kwa sababu ya muda wangu. Kama kuna vitu nimeviandika vitano ambavyo unapaswa kuwa makini navyo visikosekane kwako, jambo la kwanza, Mungu kwenye maisha yako asikosekane. Hujasema amina Gladness Sulali. Nasema tena, usiwe na Mungu wa baba yako tu, sio Mungu wa shangazi yako, sio Mungu anayepatikana Galilaya. Tunataka Mungu unayetembea naye kwenye maisha yako, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni mchana, unamtafuta Mungu wako. Kama ni amina, sema amen. Sema amen. Nilipokea simu kwa rafiki yangu mmoja tu mchungaji Martin. Akaniambia kuna dada mmoja anatafuta mahali pa kuabudu. Natafuta kanisa sahihi kwa sababu Dar es Salaam kuna matapeli wengi. Akaniunganisha na yule mtu yuko hapa. Hiyo niliongea naye jana. Anasinzia. Bwana asifiwe. Nimeshamuona. Ila bado amesafiri. Nisikilize. Mungu lazima awepo ndani yako wewe. Mke wako akisafiri bado Mungu awepo. Kangaroo akisafiri bado wewe na Mungu wako. Vikiisha vikipungua, lakini Mungu asipungue kwenye maisha yako. Pungia mkono. Tunapata shida kwamba siku nikitolewa, siku akitolewa mzee Mwangata, watoto wetu watamtunza yule Mungu wetu. Halo? Na ndio tuko wajibu wa kuwafundisha ili njia za baba zenu walizozishika wa mama zenu, na ninyi si kwa sababu mtakuwa wa baba, mtakuwa wa mama. Huyo Mungu mumtunze, huyo Mungu mumuhifadhi, huyo Mungu mumuogope, huyo Mungu mumuhofu katika jina la Yesu. Hebu sema nina Mungu wangu. Ayubu anasema mjue sana nani? Mjue sana nani? Kuna watu wanajua wachezaji wa mpira, acha kabisa. Uongo kweli? Kuna watu wanajua waliowaudhi, waliowakasirisha, waliowakwaza, wanajua. Kuna watu wanajua mastaa wa Simba, wa Azamu, wa Yanga, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, wanaenda kusiku kule Ulaya, kwenye bara lingine wanajua. Lakini Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Siku ndio wanakuwa na amani. Anasema mema ya nchi yatakuijilia kwa kumjua nani? Mungu wako. Tuna kizazi ambacho kinapapasa papasa tu habari ya Mungu. Lazima tukue katika kumjua Mungu wetu. Macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini lenu mlioitiwa. Tuko duniani kwa muda kidogo sana, tupo duniani kwa kitambo kidogo. Tunakojenga kule tunakoelekea, wapendwa, ndiko Mungu yupo anatukaribisha. Anasema na yeye mwenyewe atafuta kila chozi. Leta usanii kwa kanisani, umekaa kwenye kiti cha kanisa afu leta usanii kwa kanisani. Imekula kwako. Imekula. Mtu mmoja jisifu. Mwambie mwenzako, mtu mmoja jisifu. Mwambie Bible imekuruhusu jisifu. Mwambie mwenzako Biblia imekuruhusu jisifu. Si kwa sababu una watoto wazuri, si kwa sababu una akili nyingi. Anasema mtu najisifu kwa sababu ananijua mimi na ananicha mimi. Hata kama kwenye gari yako mwambie Mungu, naweka nyimbo za Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu ananikumbusha mahali pazuri sana. Nilikaa na watu fulani kwenye shamba fulani. Halafu ile kazi ilikuwa ngumu sana kulima. Sasa nikashangaa kuna mkulima mmoja. Fundi nilikuwa nimeajiri kama watu 25 hivi mahali wanafanya kazi yangu fulani. Sasa mmoja kaja na redio. Kaja na nini? Shambani. Kwa hiyo kuanzia alipoingia shambani Mpaka anaondoka anasikiliza nyimbo za Mungu. Anasikiliza nyimbo za Mungu. Wewe unasikilizaga nyimbo gani? Muulize mwenzako, unasikilizaga nyimbo gani? Anajiepusha na mambo ya umbea, anajiepusha na kutafakari vibaya, anakaa naimba Mungu ni mwimba. Kila aina mwimbaji nikamfurahia yule mtu. Hii ana stori zingine, ana habari za Mungu wake. Naomba usiwe na stori za watu wengine, uwe na stori za Mungu wako. Habari za watu wengine huwa zinavunja moyo. Habari za Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, hizo zinainua. Uwe na Mungu wako. Wanabadilika, lakini Jehova hajawahi badilika. Gusa mtu mwambie kama ni Yesu wako, habadilishwi na dhiki yetu, habadilishwi na machangamoto yetu. Mjue sana, jisifu sana, kwa sababu namjua Mungu. Nikatembelea shamba lingine, kusema shamba lingine, nikakuta jamaa amejenga kibanda. Sasa hivi wakati wa mvua kaiwanga, si jamaa amejenga kibanda na ana kawaida anaonekana kukoka moto ili wakati mvua inanyesha aote pale, afukuze nini? Baridi. Nilichofurahisha yule jamaa kwenye kile kibanda shambani, nilikuta Biblia kwenye kile kibanda. Wow, kuna mtu mmoja amempoteza Mungu wake kwa sababu ya mazoea. Leo Bwana kurudisha kwenye vitu ambavyo ni vya thamani, ni vya thamani, na wewe unavifanyia masiara. Wacha nikwambie, anasema ndipo utakapofanikisha njia yako, utastawi, utameremeta, utaitwa heri, kwa sababu kuna mahali umekaa. Kuna mahali umekaa. Haleluya. Siku hizi kuna mastaa kubeba Biblia wanaona ni ushamba. Ni nini? Ni nini? Ushamba. Kubeba Biblia nini? Ushamba. Kwenye mikoba Biblia ndio zinakosekana. Kwa sababu tukibeba Biblia inaonekana ni ushamba. Lakini tulijulikana kwa sababu sisi ni wabeba Biblia. Kuna mtu akilia kanisani kwa kuwa anampenda Yesu. Hatulii kanisani kwa sababu tuna machozi mengi, hatujapigwa. Tunakumbuka wema wa Bwana, tunakumbuka fadhili za Bwana, tunakumbuka uaminifu wa Bwana. Nilimkuta mzee amelala mfudifudi hapa, hata mzee Mela angemkuta, hata daktari wake mwanajeshi yule Victor angemkuta. Mama nafanya anasema niko mbele za Bwana. Tunataka kizazi ambacho kitamheshimu Mungu hata kwa kushika Biblia. Jambo la pili, kosa vyote, usikose kitu kinaitwa ibada. Haleluya. Mungu anisaidie nisukume kwa haraka hii neno. Nisaidie kumgusa mtu, mwambie usikose kitu kinaitwa ibada. Ni agizo. Anasema wala, hebu sema wala msiache kukusanyika kila itwapo leo. Huyo ni Waebrania. Na ibada ni nini? Ibada ni wewe kupeleka sifa mbele za Bwana. Ibada ni kutafuta mahusiano yako na yule aliyekuleta duniani. Oh, haleluya, haleluya. Wacha nikwambie, ibada, ibada, ibada isikome kwenye maisha yenu. Ibada, ibada. Watu wengi wamesukumilia mbali ibada, lakini katika ibada kuna nguvu ya ajabu sana. Katika ibada kuna uponyaji wa ajabu sana. Usiingie kanisani mradi umeingia. Kama kuna jambo la muhimu ni ibada. Unataka nguvu ili uweje? Mwenye akili anaomba nguvu ili akamwabudu Mungu wake. Sema amen. Sema amen. Sema ibada. Sema ibada. Isikosekane kwenye maisha yetu. Mungu anafurahiwa na ibada. Kama kuna jambo linamtikisa Mungu ni ibada. Nasema tena ni ibada. Kosea vyote, ibada ishikilie. Moja tena, mwanamke.
Mwanaume, ishikilie ibada. Tuna vijana ambao hawana time na ibada. Tuna vijana, tuna wazee, tuna watu wazima anakaa kwenye kiti kama vile anasubiri hukumu ya hakimu itolewe haraka haraka. Anawahi stori zake, anawahi habari zake. Wewe, kuna watu wamekufa. Kuna siku moja ndani ya wiki moja nilipita mahali nikakuta samtena moja imebeba mbao. Nilipobeba mbao, sasa kule chini kule nikakuta kuna nyama nyingi tu, kuna mguu kule, kuna mkono kule, chini kule, chini kule. Sasa nikauliza nini kimetokea? Sema mtoto wa mtu, mtoto wa mtu aliingia mwenyewe kwenye samtira, na samtira likamsagasaga, likamsagasaga. Tuache viburi kwenye ibada. Nipungie mkono hapa, hata wengine hata huruma maanisha hata kupokea neno. Najua kama Kangala naongea, sio mimi naongea, naongea mwenye mamlaka, anaongea mwenye mamlaka. Rudi kwenye ibada. Anasema nitakupa nguvu, nitakupatia utajiri. Sasa kama unadharau chanzo cha kupewa nguvu ili uwe tajiri, imekula kwako. Upo? Kitu cha tatu hapo inagusia gusia. Kitu cha tatu kinaitwa usipoteze kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Kwa gharama yoyote mtafute Roho Mtakatifu. Umekaa hapo kama afisa fulani, hata uandike hapo. Rehema sio barikiwa, amehubiri siku tatu hapa. Siku tatu. Mzee Swai kamnunulie soda baadaye. Ameshakunywa. Hajatosheka. Ile kwa ya kwako ya oda ya mchungaji. Kahubiri Roho Mtakatifu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na ilikuwa ni agenda ya kanisa, mpango mkazi wa kanisa watu walitimiliza. Nilikuwa ofisini kwa Roho Mtakatifu amenisemesha kesho na ibada wa kuombea kwa habari ya uchumi wenu hela. Mnapambana wenyewe bila Mungu hamwezi kutoboa. Nasema tena tawashirikisha na meza ya Bwana nusu saa kesho saa 12 mpaka kasoro dakika 20 mtakuwa mmeondoka. Wenye utii watakuja. Sasa mkikubali na kutii mtafanya nini? Mtakula nini? Kuto kutii unapoteza haki ya kula mema ya nchi. Nimekuambia Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni wa muhimu. Nile swala najua. Kila mmoja kwa simama. Kimbia huko mbele. Mamake mkubwa amesafiri. Njoo hapa. Yuko kule Dodoma mamake mkubwa nao. Alisafiri, aliaga Agripina. Sasa yule mama anasema mimi siwezi nikawalisha majamaa. Alafu na gari nikague mwenyewe. Gari ambalo linafanya nini? Linawaletea hela. Uongo kweli?
Kweli.
Nani anayekagua gari?
Mimi.
Naona huyu anakagua gari la mama. Vitu gani vya msingi unakagua kwenye gari?
Oil,
Oil namba moja.
upepo kwenye matairi, coolant na mafuta ya breki.
Upepo wa matairi, coolant Mwingine kuna nini?
Mafuta ya breki.
Mafuta ya breki, kingine kwenye rejeta kuna nini?
Kuna mfumo wa upozaji wa maji.
Mfumo wa upozaji wa maji, maana anakagua maji hapo. Huyu ndio anamruhusu mama endesha gari au usiendeshe. Kwa sababu vitu ni muhimu kwenye nini? Mwezi mtakuwa unakaguaga wewe Roho Mtakatifu kwa kiwango gani? Muulize ameshuka kiasi gani? Mzee Swai, oil ikishuka ikipungua ina nini inafanyaje? Gari na knock engine inaua engine yote. Na maji yakipungua gari inapata moto naweza likaungua. Tukasikia na kagoli kulipiwa kwa ajili ya moto, sio hivyo? Shindwe kwa jina la Yesu. Mimi niliungua shetani alimgusa yule mtu akatumiwa akakorokochoa akorokochoa akorokochoa. Kuna vitu vya muhimu ambavyo hutakiwi, hata mwalimu wangu wa shule, hutakiwi kuondoa gari bila kukagua hivyo vitu vipo. Muulize mwenzako, ibada imefika kiwango gani? Umekagua? Muulize, usiniangalie mimi. Kiwango cha Roho Mtakatifu. Anasema nikaona Ezekiel kikiwa piga kwenye pua. Kiwiko kikapanda kwenye magoti, roho kikapanda mara tatu kwenye kiuno. Kuna wengine hapa napoongea ndio maana wanakwazika kuchukua hizi bahasha za umisheni. Naenda kufundisha Kawe kule. Na hata jana nilipewa zawadi na Mwalubanda kwa kujibu maswali mazuri kwenye Zawadi ya notebook na mimi nikagawa kule. Kusudi la kanisa kuishi ni kufanya umisheni. Kanisa lisilofanya umisheni limepoteza haki ya kuitwa nini? Kanisa. Mkristo asiyetoa sadaka umisheni, huyo sio wa kwetu, sio wa Biblia. Kwani ungeniambia kufungulia notice za umisheni nazipiga zote sasa hivi? Kwa sababu anayetakiwa kufanya umisheni mtu mmoja binafsi binafsi. Namba mbili ni kanisa la mahali pamoja. Namba tatu ni kila idara inaitwa kwa nini? Na mengine na mengine na mengineyo. Sasa huyu kwa nini anakagua gari la mama? Ili mama awe salama kwenye kile chombo. Maisha yako lazima akaguliwe. Nasema tena, kagua maisha yako. Kagua maisha yako. Viwango vya Roho Mtakatifu havikuishia hapa, vikapanda tena. Naomba vipande tena katika jina la Yesu. Anasema vikafika mpaka kwenye mabega, ambapo hapo ndipo tunataka washirika wa Tanzania Assemblies of God walokole kama wewe, wanaume kama wewe, wanawake kama wewe, unayekwazika kwa ajili ya kitu kidogo tu, sadaka. Wacha nikwambie, yakifika hapa Roho Mtakatifu hauendi unapotaka mwenyewe, yanakukokota huko na kule, unaenda ukiwa yanakoelekea maji ndivyo na wewe unavyoelekea. Makelele mengi kanisani ni nini? Viwango. Narudia tena, viwango. Kama unachoshwa na ibada ya Kangala Jumapili, ambao unapambana saa 3:30 umemaliza, mtu anakuasika na ibada. Nimekuja kuwagusa. Halo? Kwenye maisha haya. Sio kwenye maisha haya. Maisha haya. Jambo la kwanza tulioitiwa ni kuabudu. Hakuna namna nyingine. Musa mwambie umeitwa kuabudu. Jambo la tatu la pili tulioitiwa, Lusa, ni tumeitwa kuhubiri Injili. Injili. Na nisikie mwezi mitatu umeisha halafu hakuna idara iliyoleta washirika wapya. Na wasimamizi wa mpango mkakati wa kanisa ni wazee wa kanisa. Tunaelewana? Tuliokubaliana wa kwetu wanatafutwaje? Ninyi hapa, mawazee wangu ninyi hapa. Ninyi hapa ndio mtanieleza, mtasimama mmoja baada ya mwingine. Kwenye zoni kama tumesema washirika 150 wanapatikanaje? Nilimsikiliza yule jamaa anaitwa Joseph Malwa, yule mkuu akihubiri pale Mwanza. Ana uchungu, nikamsikiliza dogo Nimrod Swai pale kama mhazini mkuu wa taifa. Ana uchungu na watu wanaolala kizembezembe. Watu 150 hawatafika bila tusipochukua hatua. Lazima tuhubiri Injili. Jambo la tatu tulioitiwa ni kuwa na ushirika na watu wengine. Washemasi, pungeni mkono. Nitawaandalia kikao chenu ninyi. Andika jambo lingine. Nimesema kosa nini? Usikose nini? Kosa vingine usikose. Kitu kingine. Andika. Usikose changa. Usikose kitu kinaitwa pesa. Hebu sema pesa. Hivi kuwa na hela ni kiroho sio kiroho? Mzee Rumelezi, nisomee kitabu cha Mhubiri sura ile ya 10 mstari 19. Kama vyote vinapatikana kwa kunena kwa lugha sawa. Fanya haraka mzee wangu. Wewe Mhubiri 10:19. Soma kwa maiko kusikia. Kosa vyote. Kuna vijana hawana wivu wa kutafuta hela. Mwanzo kwa kabila gani wewe?
Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko,
Kalamu hufanywa kwa ajili ya kicheko. Je, kuna kalamu isiyo na hela?
na divai huyafurahisha maisha,
Divai hufurahisha maisha.
na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Ayayaya. Umenielewa wewe mlokole wewe? Punga mkono. Unaelala mpaka saa 3, punga mkono. Rudia tena, na fedha ni jawabu.
Na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Pesa huleta jawabu la mambo.
Mbona una mzigo na hela wewe? Muulize mwenzako, mbona mzigo wa kupata hela umepungua wewe mwanaume au mwanamke? Halo? Wanasema mwenye pesa si mwenzako. Kinachochelewesha tunaona hata parking ya magari, hela. Nipungeni mkono na niangalieni. Unyonge wetu wakati mwingine si kwamba hatuna Mungu, tuna Mungu lakini hatuna. Ukitaka kujua hatuna hela, angalia sadaka tunazozitoa. Ndio maana nimesikia mzee anagombana na watu wasema kuna watu wanaleta hela imechakaa, imechoka, imechoka mbaya. Wewe mlikuwa unaenda mbinguni. Kule mbinguni kuambia ukweli sio kama asema kule mbinguni kuna wanawake, tutapewa wanawake wazuri wa kuoa na wana macho kama malaika, ni wao. Sisi kule mbinguni hakuna hata hela. Hela ziko hapa. Mwicha anasema mgodi wako uko hapa, hebu piga kichwa chako hicho. Sema wewe kichwa nipe hela. Sema gusa kichwa, sema we kichwa nipe hela. Kitakupa. Nani asiyetaka hela? Apunga mkono na mimi kuombee wewe ambaye unataka kwenda mbinguni. Nikuulize hicho kiatu ulipewa bure? Mwambie mwenzako muangalie. Wewe mwambie muangalie kwanza. Ulivyo leo. Mwambie ulivyo leo ndio nguvu ya hela yako. Haleluya. Ila ukitaka kupata hela ukapanda viwango, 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 unabadilika wewe. Unabadilika. Lucy, mloli wangu hayupo leo, of course, mloli wangu. Na changamoto na mama hivyo, changamoto, changamoto. Sasa nilienda kwa mtu mmoja kwa ajili ya miwani. Rema, sio hiyo miwani umenunua shilingi ngapi? Sema ukweli. Wapi Mike aseme? Ulienda ukamwachia yule daktari laki ngapi?
300,000.
Unaona? Kwa hiyo wewe hata mwenye macho bila miwani ukifika kumwabudu Mungu, sema Mungu asante, macho anaona kama mzee Mwangata, sijatoa 300,000 kwa ajili ya miwani. Shika mic, weka miwani hapo. Wenye miwani wote lazima mseme. Alafu mimi niwaitishe mchango wa misheni, unasema mnaletea 5,000 mtanieleza. Wewe ulinunua laki ngapi?
150,000.
150,000. Kama kuna hela iliniuma ni ya kutoa shilingi 200,000 nimwambie Glory kachukue miwani hapo Meru, miwani laki hizi. Hiyo ni karibu ada ya mtoto wangu Gideon naye ajaja naye changamoto. Ziliniuma. Lakini natafuta ili nisolve matatizo. Sema amen. Sijisifu nikiingiaga Iringa nasema tajiri amekuja. Kwenye kitongoji changu kuna kwa nini tajiri? Kwa sababu nina Mungu alafu pia ana uwezo wa kuajiri wafanye kazi yao. Na wanaambizana kama mchungaji amekuja usitafute vibarua mpaka mchungaji amalize vibarua kazi zake zote ndipo utawapata vibarua. Na kuombea neema ya Mungu, shika hela katika jina la Yesu. Maana hela ni jawabu ya mambo yote, watu pakise wewe. Hizi ni hela. Ukiwa na nguvu unaweza kuwa na hela. Sema amen. Nataka nikuingizie wivu, kiu, shauku, njaa ya kutafuta hela. Ngoja Dar es Salaam kushangaa shangaa tu. Natolea mfano tu wa watoto. Mtoto ndivyo alivyo. Ifike mahali kwa sababu sisi nakuzungumzia kwa habari ya kanuni ya kufundisha mwanao atoe sadaka gani. Ifike mahali kwa sababu sisi tunafanya kazi, tuwafundishe watoto wetu kufanya kazi. Nilikuwa nahubiri mara nikampenda sana somo kipengele fulani kinasema upako na hela.
Maono tulionayo ya kanisa sio madogo. Mzee, hakitaeleweka humu ndani kama kuna mshirika anatoa za fungu la limbuko. Nasema tena sio za kudipu. Angalia. Mtavunja vibubu. Limbuko lije kwa ajili ya kazi ya nani? Punga mkono hata kama injili ni mtamu. Maisha punga mkono fikiri sikuona. Naona shida hapo zikuta bado ziko kwa ofisini huko. Na ni tarehe 5 na tarehe 5 na tarehe 5 na tarehe 5. Tunahitaji mzee hela. Sema amen. Kuna siku nilichomoka nikaenda pale Iringa siku moja tu, dakika kama siku, nilitumia siku mbili. Nilifanya kazi ambazo ningefanya kama mwezi mzima. Kazi moja ambayo nilifanya kwa ugumu sana tena kwa haraka, niliotesha miti zaidi ya 1600. Elfu moja mia ngapi? Elfu moja mia ngapi? Nile mimi nisile mimi, yuko pale dogo atakula, au Gideon au nani atakula. Kuna watu wanalima mpunga pale wapi? Ruvu sasa hivi. Dar es Salaam hakuna kazi, Dar es Salaam hakuna kazi. Na mimi nakutia moyo, kazi za kuajiriwa hazipo, lakini kazi za kujifanyia mwenyewe zipo. Wanawake fungeni. Fungeni mkono wanawake wenye upako wa kufunga, nyoshe mkono. Wenye upako wa kufunga punga mkono. Ukija kwa nyumbani mzee Mwangata nimemtengenezea mama banda la milioni 1.5. Banda hilo nilimwambia mama hapo la kwako hilo. Kweli unakuja kushangaa magorofa Dar es Salaam kweli? Mbona unaanza kuzeeka kabla hujazishika hela? Mwambie mwenzako shika hela katika jina la Yesu aliye hai. Sara, shika hela katika jina la Yesu. Sibebe mikoba mizito lakini haina hela. Tunahitaji watu watakaosema namtumikia Mungu kwa mali zangu. Lakini utamtumikiaje Mungu kama una hela? Mashemasi, nataka ni msimame hapo niombe upako wa kupata hela. Ndio ambao mnanirudisha kwa nyuma wakati mwingine. Sijawasimama wazee, nimeambia mashemasi wote, inueni mikono juu. Hamtaki upako hela kwa glory. Ananyosha mkono amekaa. Emi, uliniambia uko mahali fulani somewhere kuna kitu fulani unatengeneza. Sio ukisema inatosha, nile hela za mzee nani, za bati, za nini zinatosha. Mnataka hela kweli nyie? Inueni mikono basi. Na muwe waaminifu. Namtafuta katibu wangu, Pamela yupo wapi? Yupo. Naombea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Pokeeni hela. Pokeeni hela. Watendakazi wote wasimame. Unajua hela zinakujaje? Mungu akupe akili. Watendakazi wote wasimame. Kama kuna watu wategemea mtakuwa mstari wa mbele, na nitaongea na ninyi Jumamosi, ni watendakazi kwenye zile fungu zaka, kwenye limbuko, sio zaka, limbuko. Oscar. Hapa. Hizo wakaletea watu wa Mount Moriah. Naambia tunataka watoto wetu tuwapeleke China kwenye ziara China. Waenda na hapo na mtoto wa mchungaji Kangao yupo. Anaitwa Gideon. Nachungulia. Watu wameshajiorodhesha chungu mzima. Wana ada milioni 6.5. Naomba usimchanganye mwenzako kwamba hatuna hela. Kama una hela sema mimi sina hela. Tusiambukizane ugonjwa kwamba hatuna hela. Tuna hela. Mwenyekiti anatuambia tuahidi hatuna hela. Madamu tuna akili, tuna nguvu, tuna Mungu, tuna hela. Nyinyi vijana mliyechoka nyinyi naonea huruma nyinyi, sijui niruke hapo nije niwapige vichwa kidogo. Unafikiri tunaishia kuimba, tunaimba lakini hela. Kiatu kizuri hela. Kumtunza mke wako hela. Kuna vijana wamesepa kwenye ndoa si kwa sababu nyingine, wamesepa kwa sababu wameshindwa matunzo, walifikiri mteremko teremko tu kwenye ndoa, wakakutana na matunzo. Ngoja nisepe, usisepe. Kaa. Yaani pande kwenye madhabahu nikubariki wewe katika Jina la Yesu. Mkono, mkono. Mwanangu. Sema Baba. Sema Baba. Mimi ni mwanao. Umeniweka Galilaya. Umeniweka duniani ili unibariki. Kazi yako hii inahitaji watu watakaojitoa, waliobarikiwa. Nami naomba unibariki katika jina la Yesu. Amen. Mtu unayemhitaji namba ngapi hiyo? Unahitaji watu sahihi. Nasema la mwisho. Unahitaji kwenye maisha yako watu sahihi. Mtu mmoja akasema, ukitaka Oscar kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali zaidi nenda na mtu mwingine. Tunahitajiana. Sema amen. Mungu alikupa vidole vingapi? Kwa nini nakupa kidole kimoja? Kila kidole kina kazi yake. Kila kidole kina maana yake. Nawatia moyo wenye vikoba vyenu. Siwatii moyo wasiolipa kwenye vikoba. Kwanza sio ushuhuda. Bwana asifiwe. Ila maanisheni, endeleeni mbele. Hapo ndio chanzo Mungu amewapa hicho. Amewaunganisha ili kuunganisha nguvu. Halo? Sasa kuna mahali wewe hata benki ukiambia CRDB mlango wake unakaga wapi, hujui hata CRDB iko wapi. Ukiambia NMB, NMB ndio mdudu gani? Hujui kwamba nao ni benki. So Mungu wakati mwingine amekuletea kakikoba jirani pale, nakuta mlokole ndio msumbufu. Nikusikie wewe mlokole wa kanisani bado msumbufu kwenye mtaa wako, na kushughulikia katika jina la Yesu. Sema amen. Mwanangu simama pale. Juzi nilikuungisha nazi ngapi? Kwa shilingi ngapi? Mimi sina kama. Nimeona amebeba nazi, nikamwambia leta nazi hizo. Leta. Peleka nyumbani kwa mama Kangala. Unajua Mungu akiona umeanza hatua ya kwanza, yeye anaweka ya pili. Tunahitaji hela kwa sababu hatuwezi kupanua watu bila hela. Tunahitaji watu kwenye kanisa. Unahitaji watu kwenye maisha yako walio waaminifu. Sema watu. Sema watu. Mmoja aliniambia neno zito sana na mwalimu wetu wa jana, akasema hata inawezekana wanatheolojia wanasema kilichomponza Yohana akaja akakatiwa kichwa ni baada ya kutoka kule nyikani. Sasa sijui kuna ukweli. Watu wanajua sasa. Alipokuwa nyikani upako ulikuwa mwingi. Alipokimbia nyikani akaja town, kichwa kikafanyia. Alikuwa anatufundisha mtu kusimama kwa nafasi yako sahihi. Mungu akuletee watu wasioleta umbea kwenye maisha yako. Sasa kitu cha mwisho ni hiki walichokipoteza watu wengi, hivyo vyote ilikuwa cha mtoto, neno la Mungu. Sema neno. Sema neno. Sema neno. Kwa hiyo kote nilikuwa namsikiliza katibu wangu wa taifa anasema aliwahi kuwa na ndoto za kuwa rubani. Sasa alipopelekwa jeshini akaambia, sasa mazoezi yote mliofanya yalikuwa cha mtoto, sasa ndio mnaanza upya. Yule mzee akasema kama yeye alikuwa cha mtoto, huko nakoelekea itakuwaje? Alafu ndio mwende Monduli mkafanya di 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 di. Akasema nikasepa haraka, nikakimbia, nikachana na hiyo issue ya kurusha ndege. Mwambie mwenzako hapa sasa ndio kwenye mgodi. Mwambie mwenzako hapa ndio kwenye mgodi. Shika hiyo Biblia. Hapa. Kwa nipe dakika 10 niseme kwa habari hapa. Watu wanamaliza Kaiwanga wiki hawajagusa Biblia. Wewe rafiki yako ni nani kama sio Biblia? Nilipokuwa Kinondoni, swala akasimama mzee wa Kinondoni wa askofu akasema kuna watu hawasomi Biblia, na mimi sikuelewa, maana kwa siku nilikuwa nasoma Biblia sura 20, sura 10.
Juzi nikamsikia Papa anasema mapadri sasa hivi marufuku kuandika ujumbe kwenye dari. Rudie. Akatangaza marufuku mapadri wote kuandika ujumbe kwenye dari. Yale tuliofundishwa hapa na mkurugenzi Mabea. Mnisikize mnayofundisha huko, mnisikilize kule nyuma. Tusome, mwangalie kitabu Shamba la Mizabibu la Naboth, Wafalme wa Kwanza 21:1 hadi 28. Utii kwa neno la Mungu huleta baraka. Huleta baraka. Baraka. Mwanadamu, wewe umekuonyesha yaliyo mema mema. Bwana ataka nini kwako? Ili kutenda haki na kupenda rehema, kutenda unyenyekevu kama anavyosema mwalimu. Sasa tunamtaka mwalimu yupi aliye zaidi ya wewe? Sasa nikamwelewa Papa kwamba hataki kuandika andika makolokolo, anataka watu wameze message, watu wameze maandiko. Yohana 1 mstari wa kwanza inasemaje? Simama na kwenda kuoa. Stand up. Mama, utakataliwa mchumba au utapata mchumba? Maiki ya moto. Mimi nahubiri hapa niangalia. Yohana 1:1 sema. Yohana 1:12. Mathayo sura ya 4 mstari wake wa 4. Mathayo na maandiko. Mama 5 mstari wa 8. Inaitwa hotuba ya Yesu mlimani. Na mama
Uhakika.
kweli anasema heri, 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 wamebarikiwa, wamebarikiwa. Yohana 13:16. Waebrania 9:27. Kama vile alivyowekewa kufa mara moja mtu, baada ya kufa ni hukumu. Warumi 1 mstari 16. Sasa huko nyuma huko. Sasa kwa maana sionei aibu Injili, maana Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Nisaidie. Nanyi mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Taja wapi, wapi na wapi?
Matendo 1 mstari wa 8.
Maeneo, sitaki andiko, maeneo kuanzia wapi hadi wapi?
Kuanzia mstari wa 8 kwenda wa 9.
Unasemaje? Mtakuwa mashahidi wapi?
Kwa maana mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Samaria.
Haya. Samaria wapi? Yerusalemu, Samaria, Uyahudi. Uyahudi nani? Samaria hadi maeneo mangapi? Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hadi mwisho wa kitabu cha Ufunuo kina sura ngapi? Kitabu cha Ufunuo kina sura ngapi? Kina sura ngapi Ufunuo? Najua.
Mingapi? 21, 21. Nimewaandikia nini vijana, kwa kuwa mna nguvu, mmemshinda yule mwovu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kitabu gani? Sema. Sema sifahamu. Nataka kuanza kutoka nje, nitakutafuta. Swali. Mwambie jamaa simama, simama rafiki. So wewe. Kwani Yesu alikuwa na mtume wangapi? Yesu alikuwa na mtume wangapi?
12.
Taja watatu. Paulo. Taja mitume watatu wa Yesu.
Petro, Yohana, Yuda.
Kilichosaulika, kilichopungua na wengi kinaitwa neno la Mungu. Ni kosa kula chakula usiku, ni kosa kula chakula mchana, ni kosa kunywa chai asubuhi, lakini usisome neno la Mungu. Rudia tena, kama unataka kwenda mbali, soma neno la Mungu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke katika tafsiri na kukaa kwenye neno. Jambo la kwanza, lazima uilipende neno la Mungu. Hatufanyi vitu tusivyovipenda, tunafanya ili viwe halisi kwenye maisha yetu. Hata kazi ukiona umefanya kazi mradi tu. Ndio maana tunaona watu baada ya kuchinja kitu anachinja mguu, sio fani yake. Penda neno la Mungu. Ndio maana kushangaa na sinzeni wakati tunahubiri neno la Mungu. Jambo la pili, andika, soma neno. Soma neno, utapata nguvu ya ajabu sana. Jambo la tatu, tafakari neno. Na jambo la nne, niishi neno, nitende neno. Watu wengi hatubadiliki kwa sababu hatulitendi neno. Yohana sura ya 8 anasemaje? Kuna wakati wa kufahamu kweli, sema kufahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Naomba ukae vizuri hapo. Kweli itakuweka huru katika maeneo kadhaa. Muda wangu umeshaisha. Eneo la kwanza, katika utumwa wa dhambi. Hatushindi dhambi kwa nguvu zetu wenyewe, tunashinda dhambi kwa sababu tuna neno la Mungu. Lakini itakuweka mbali, itakuweka huru dhidi ya magonjwa. Siku kiumo ukapata mstari unasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, unapona kile katika jina la Yesu. Jamaa mmoja, msanii mmoja tu alichukua akaona mshika kiasi kwa kwa pasta anamsumbua, alafu akamwambia baba, mgongo wangu umeanza tena, baba, mgongo ule umeanza tena, umerudi tena. Kaambia sasa mama, nenda kule kule dukani kanunue maharage nusu kilo. Akaleta pale. Alafu akamwambia chukua chombo kikavu kitupu, akaweka pale. Alafu akamwambia sikiliza, utakuwa unabeba punje zilikuwa kama punje 300 hivi. Unasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Mara kwanza kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Mara tatu kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Unaweka hapo. Punje 300 mara tatu, na alisema mara ngapi? Mara ngapi? 900. Sasa akiwa anatembea usiku, anatembea mchana, asikia kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Anapika ugali, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Ghafla siku asiyodhani, lile neno lilipokaa moyoni mwake na likawa linatamkwa, linatamkwa, akapona ule ugonjwa. Kuna nguvu katika kulikiri neno la Mungu. Kuna nguvu katika kuliamini neno la Mungu. Kuna nguvu kama nakwambia usiibe, usiibe.
Usizini. Ongele mkono. Nikwambia toa zaka, toa zaka. Nenda ibadani, nenda ibadani. Na tuweka huru dhidi ya vifungo vya giza. Wana walokole wanaenda kukimbizana kuvunja laana, na umelogwa wewe. Aliyokuambia tunavunjaga laana nani? Aliyokuambia umelaaniwa nani? Yesu alilaaniwa kwa ajili yetu sisi. Ni mawili tu yanampata mlokole kwa laana sasa kumpata mlokole, nishawafundisha mara nyingi. Eneo la kwanza kufanya kazi za Mungu kwa ulegevu, eneo la pili kwa kula zaka, unajilani mwenyewe. Wewe unafikiri sifa wenzako wanatoa zaka, umekaa kwenye kiti. Mwambie mwenzako sio sifa hiyo. Mpulike. Weka nyika mnyaluko wewe. Pambana wiki nzima, leta zaka. Uhuru dhidi ya magonjwa, dhidi ya umaskini. Sema maajabu ya neno la Mungu. Sema maajabu ya neno la Mungu. Sema maajabu ya neno la Mungu. Neno la Mungu kilitafuna na kuwa ni mkate wa uzima kwako. Sema amen. Neno la Mungu kiliishi linaleta baraka kwako. Neno la Mungu kilitafakari na kuwa taa mguu yako. Naomba mtu mmoja nisomee Isaya 55 mstari wa 11 tutakuwa tunasimama. Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba. Msiposoma hiyo andiko Isaya mnachelewa wenyewe. 55 mstari 11. Neno la Mungu lina nguvu ya kuvuta visivyokuwepo kuwepo. Nisome babangu.
Maandiko yanasema ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
litakalotoka kwenye kinywa cha Mungu,
halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
haliwezi kurudi bure. Litatimiza mapenzi ya Baba.
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Mungu alitume neno kiholela holela. Analituma neno lilete mabadiliko kwenye maisha yako. Analituma neno likuletee muujiza. Kila aliyeliamini neno la asubuhi ya leo apokee muujiza katika jina la Yesu. Apokee ushuhuda katika jina la Yesu. Mpendwa, uhitaji mafuta, uhitaji sabuni, uhitaji mawigi, uhitaji kusomewa nyota kwa ambayo iliibiwa. Wewe unahitaji neno. Mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Simama kwa miguu yako. Huyu Baba wa mbinguni anataka ule. Nilipokuwa nakula lile gombo lilikuwa tamu. Wow. Anayesoma neno la Mungu anapata utamu kutoka mbinguni. Anayetafakari neno la Mungu abaki yule yule. Inua mikono yako juu. Hapa sihitaji niombe, wala nyie mkae hapa, nyie ndio kaeni hapa. Tunahitaji nyimbo zinazotoka kwenye Biblia. Nyosheni, umejileta wenye wote praise team, wapiga vyombo mje hapa. Hata kama kuimba leo, wana kwaya pangeni, geukeni madhabahuni. Mimi ndo nahudumia hapa. Kwaya yote nasema mkisemezana kwa nyimbo na kwa zaburi, Mungu awape mafunuo na Mungu akupe mafunuo kwa ajili ya kazi uliyo nayo. Sio kama naelewa, Mungu akupe mafunuo yanayotokana na neno la Mungu. Mungu akupe mafunuo mapya upate hela. Hela, hela. Mwenye hela na furaha. Bwana asifiwe. Mwenye hela na uhakika. Wapendwa, sio Yesu tu, Yesu moyoni. Akili wapi? Hela. Weka mkono hivi hata kama una hata mwanaume anza kununua hata pochi, hata kama una mpango wa kununua pochi. Akaunti zisome za walokole. Zisome. Tunahitaji kusomesha watoto. Tunahitaji watoto wasome, tunahitaji wale, tunahitaji vitu vizuri. Tulikaa kwenye neno. Wewe mlokole, inua mikono yako juu. Inua mikono yako, sema nimechoka na hali hii. Sema kwa sauti. Hata kama uko kule nyuma ni wa ibada ya kwanza, unaweza kusimama. Wewe ni wa ibada ya pili. Na kama ni wa ibada ya pili, rudishia mlango. Unaitoka mimi na sikushangaa kwenye maombi kama haya. Sema nimechoka na kuonewa na adui.
Sitalala bila kusoma neno. Siku haitaisha bila kulisoma neno. Nitalitafakari neno lako, nitalitenda neno lako, na nina uhakika. Sema kwa sauti, nina uhakika, maana umesema mwenyewe unaangalia neno lako ili utimize. Kuna mambo mengi makubwa hayajatimia kwangu kwa sababu moja, nimeliacha mbali neno. Leo narudi kwenye neno lako, maana unasema kwenye neno ya kwamba pasipo neno lako hakuna kilichofanyika. Ulimwengu ulitokea, vilivyopo vilitokea kwa sababu ya neno lako. Ulipotamka neno ilikuwa na ikawa kwangu, na ikawa kwangu, na ikawa kwangu. Nikitamka vitu vitokee, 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 maana kinywa ninaumba sasa. Ninaomba uombe, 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 uombe mtakatifu wa Bwana. Nilipokaa madhabahuni nilikuwa naangalia umati huu, nikasema wazee, laiti kila mtu angeshika mistari miwili tu, Galilaya inabadilika, Galilaya inabadilika. Laiti wanakwaya angetembea na neno tu moja ya kwamba sitakufa nitaishi, ili nisimulie matendo makuu ya Mungu, ya kwamba mimi sio masikini, mimi nina tajiri, mimi ni tajiri, ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, ya kwamba nina nguvu kuliko za jana. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana ili nisikutende dhambi. Kumbe neno ni ulinzi, kumbe neno ni ulinzi. Nishangaze maisha yako wewe mlokole, omba, sijaja kukufurahisha, nimekuja kubadilisha maisha yako kwa ajili ya neno la Mungu. Anasema mwapotea kwa sababu hamyafahamu maandiko. Wacha nikwambie, kama kuna utajiri Mungu ametupa ni neno lake, ni neno lake, ni neno lake. Tunaweza onekana wanyonge machoni pa watu, lakini mwenye neno si mwenzako, mwenye neno si mwenzako. Kuna mahali anasema power ipo kwa ajili ya wenye nguvu, ipo kwa ajili ya wanaohitaji hiyo neno. Mwambie Bwana nitendee muujiza, mwambie Bwana nitendee muujiza. Nilimsikia mtu mmoja akasema hakutatokea kitu ambacho hujawahi kiwaza, hujawahi kifikiri, hujawahi kinena. Unachowaza, unachofikiri, unachotamka kitatokea kwako. Nisaidie kuomba mama yangu, natamani uhama hapo ulipo. Kitakachokuhamisha ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni pumzi nafsi, ni pumzi ya Mungu, ni pumzi ya Mungu, ni pumzi ya Mungu. Ya. Kwa Waefeso Paulo, kwa Wathesalonike Paulo anasema neno, hubiri neno, hubiri neno, hubiri neno. Ukiwa unaweka vitu vingine sema tunaongezea kwa ajili ya kuvutia nguvu kwenye neno, lakini anasema kazi ya neno ni kutuonya, ni kutuonya, ni kutuwajibisha katika makosa yetu, ni kutukemea, ni kutuhuri, ili watu wa Mungu wawe salama. Leo neno likisemwa, hutaki nipate nafasi, hutaki nipate nafasi. Mwanapraise, mwambie Bwana, ninalitembea na neno lako kuanzia sasa, natembea na neno lako, natembea na neno lako. Pokea mafunuo kupitia neno la Mungu, pokea mawazo mapya kupitia neno la Mungu. Washirika, pokeeni nguvu itokayo kwenye neno, itokayo kwenye neno, itokayo kwenye neno. Hapa ndipo penye chumba cha kukaa mbele za Bwana. Anasema kula ukionacho, kula gongo la chuo. Nilipokuwa nakula nilikuwa tamu kama sega la asali. Na anarudi kwenye neno, na anarudi kwenye neno. Unalalamika umeshindwa kusamehe kwa sababu neno limekauka. Leo Jehova, leo Jehova akurudishe, akurudishe katika neno. Twaliumbwa kwa neno, twatembea kwa neno, tunaishi kwa neno, Hukumiwa kwa neno. Umejaza watu, waondoe kwenye moyo, waondoe kwenye moyo, lijaze neno. Lina faida, lina faida, lina faida, ligeuze maisha yako, usiwe yule yule, usiwe yule yule. Sina sababu ya kuhubiri injili isiyobadilisha watu. Nahitaji nihubiri injili ambayo inabadilisha watu. Walevi wanabadilika, wasiotoa wanabadilika, wezi wanabadilika katika jina la Yesu. Shikana mkono na mtu. Na uchungu na maisha yako, nina wivu na maisha yako. Inawezekana mama yako hawezi kuambia maneno ya kuambia, lakini mimi na wivu na maisha yako. Inawezekana mume wako amekudidimiza mahali, lakini yuko Mungu mwenye wivu na maisha yako. Anaugua sana Roho Mtakatifu anapoona hakuna mabadiliko makubwa, wakati nguvu ni kubwa. Tukiapply neno la Mungu kwenye maisha yetu tutabadilika, tutabadilika. Mwambie kushoto kwako, mwambie kushoto kwako. Ninaiona neema ya Kristo ikilishika kanisa, ikilishika kanisa, ikilishika kanisa, ikilishika kanisa. Naiona neema shemasi kule nyuma, hakutabaki vile vile. Oh, kuna neema inashuka juu yenu, kuna neema inashuka juu yenu na ishangaa. Kuna neema unaiachiliwa kwako kakusaidiwe na watoto wako. Usibaki yule yule kwenye ile biashara. Hata ile biashara natakiwa itamkie neno. Amesema, nisikilize, shetani anakwenda kama malaika wa nuru, anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, hatakuagizia malaika watakuchukua mguu wako usijikwae. Yesu naye anasema imeandikwa, imeandikwa. Nataka nikwambie, shetani akikwambia geuza mawe ili uwe mkate usujudia vitu, sema imeandikwa, sitasujudia viumbe vingine. Imeandikwa, sitasujudia wanadamu, kwa maana mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno. Inua mikono yako, mwambie Bwana, ninajua umelituma neno lako. Inua mikono yako, mwambie Bwana kibinafsi, naomba lisirudi bure, kama mvua inyeshavyo, kama mvua inyeshavyo, kama mvua inyeshavyo. Wenye akili sasa hivi tunapambana na wingu la mvua ili mvua isiondoke bila kuwekeza kitu. Hiyo ndiyo akili. Mvua inyeshi mwaka mzima, no, ina majira yake. Na mimi naomba mvua ya baraka Yesu aliyekusudia iwe juu yako, Yesu aliyekusudia iwe juu yako, lile neno liingie kwako, lile neno la Isaya litatenda mapenzi ya Mungu. Hebu sema nayaweza mambo yote. Sema kwa power, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitanguliaye. Bwana yuko upande wako. Sema Bwana yuko upande wangu. Usiogope, usiogope. Wewe kwenda Tukuyu kwa makosa pale ushirika, yule baba alinitembeza, yuko ushirika, lakini maisha yake yamebadilika kuliko maelezo. Ana gari lake zuri la kusafiria, ana jengo zuri la kanisa na washirika wazuri, halafu ana mashamba mengi, ana viwanja vingi, ana vitu vingi vingi, ana migomba ya ndizi, ana kitimoto. Yule baba yuko shamba, lakini kuna vitu anafanya. Nilimtembelea Pastor Kanduru kule Tunduru, ni mwangalizi kule, akanionyesha mabanda yalivyopangana kwa ile kanisa dogo hili, kuanzia kule barabarani mpaka huko kwa ofisi ya mchungaji, ni mabanda ya nguruwe, huku yamegeuka huku na huku yamegeukia na hivi. Anasema kuna nguruwe kama 300 na kitu. Hapa pastor, nimeuza nguruwe 100 na kitu. Mungu wako si udhalimu. Chukia umaskini, chukia uzembe katika jina la Yesu. Wazee wa kanisa, mje mpokee matoleo hapa. Rudini watu.